Leo nataka nikufundishe brokers watatu ambao unaweza ukadeposit pesa yako kwa MPesa, na hii ni 2025 kwa Watanzania. Hii itakusaidia sana. Na sasa lazima uelewe kwamba kila nchi ina sera na sheria zake pia, okay. Na siku za nyuma Templar alivyokuwa ndo very very famous. Templar alikuwa maarufu sana siku za nyuma kuliko broker yoyote, japokuwa alikuja akaharibu sifa yeye mwenyewe, na tulimpenda sana kwa sababu ilikuwa rahisi kuweka, ulikuwa unaweza ukaweka kwa MPesa. By now broker ambaye ni mkubwa sana Tanzania ni Deriv, yaani hatuwezi tukabishana. Umenielewa mpaka hapo? Na kama unahitaji kufungua account utaona hapo kwenye link kwenye description nitakuwekea, au unaweza ukanitafuta kwenye hiyo namba 0754958520. Wetu maneno Deriv link, alafu nitakutumia. Sasa nataka nikwambie by now brokers watatu ambao unaweza ukaweka fedha kupitia MPesa, na nitakupa bonus pia nyingine. Broker namba moja ni Deriv. Remember hizi brokers ambazo nakwambia sio kwamba utaweka direct. Kuna agents ambao unaweza ukawatumia. Nataka nikwambie that is the easiest way, na usiwe na wasiwasi kwamba agent ni upi. Yaani kama una wasiwasi na agent, kwa mfano mi agent wa Deriv I know them kwa sababu nawatumia pia zote. Yaani ukihitaji agent wa hizi kampuni ambazo naenda kukwambia hizi brokers, unaweza ukanitafuta na nitakuelekeza the easiest way ya kuweza kuwa, mfano njia rahisi ya kuwapata au maagent ni kwenda kwenye website ya broker, kule kule ndo wapo. Umenielewa? Sasa kwa sababu wako wengi, kuna wakati utashindwa kujua ni yupi, kwa lazima uje kwa watu kama sisi ambao ni wazoefu. Amen. Kumbuka mimi pia nimewahi kuwa agent, so nafahamu, nimefanya hiyo kazi. Tumeelewana mpaka hapo? So ninafahamu, nimewahi kuwa payment agent wa makampuni tofauti. So I'm just telling you right now. Broker wa kwanza ni Deriv, huyu ambaye mimi pia namtumia na nampenda by the way. Hajawahi kuniangusha. Unajua nyuma tulikuwa na wasiwasi naye kwa sababu alikuwa amesajiliwa St. Vincent. Lakini by now ame upgrade hata ile authority ambayo inamsimamia ni Malta ambayo ni kubwa. Top tier tunaziita, umenielewa? So huyu yeye unaweza ukatumia kitu kinaitwa P2P. P2P kuna sehemu ya P2P inaitwa DP2P, yani Deriv P2P, peer to peer, ambayo yenyewe utakuta watu wameweka either wameweka kama mfano kama unahitaji kuweka pesa, si ndio? Utakutana kuna watu wa kubuy na kusell. So you decide either you want to sell or you want to buy. Umenielewa mpaka hapo? Kwa mfano ukitaka kuzisell dola zako, maana yake mtu anunue, maana yake anakutumia kwenye MPesa. Kuna somewhere kabisa special, unaweka namba yako na kila kitu, then anakutafuta anakutumia ile pesa. Tumeelewana? Kuna wakati pia lazima aweke contact labda ya WhatsApp etc. Tumeelewana mpaka hapo? Unaweza ukatumia peer to peer ambayo utakuta price ziko tofauti. Sasa kule ni hatari kwa sababu yule wa kule anaweza akawa hayuko verified. Cha msingi tu account yake, identity na address ameverify. Sasa ni hatari sana P2P. Unaweza ukaenda direct kwa maagenti ambao wameandikwa kule. Maana yake unamtafuta WhatsApp, unamwambia nahitaji kuweka fedha. Umenielewa? Then anakwambia rate ni hii, tuma kwenye namba hii, unatuma, anakuomba CR account, anaweka, unaiona kwenye account yako. Nyingine ambayo unaweza ukatumia, wote hawa it is not direct. Kuna Just Market, nitakuwekea link pia hapo. This is one of the broker which namtumia pia. Ni broker mzuri kiukweli. Ni broker mzuri Just Market. Nimeweka link kwenye description hapo, itakusaidia sana. Huyu ni broker ambaye unaweza ukafungua. Deriv ni very very best, yani huyo hana mpinzani kwenye synthetic volatility indices. Synthetic Just Market ni mzuri sana kwenye currency pia. Broker mwingine ambao unaweza ukafanya hivyo ni Exness, yeye unaweza pia ukatumia, na kuna broker anaitwa Templar. Kulikuwa na broker anaitwa Infinox, ila sasa hivi ameseize, huyo tunaachana naye kwa Tanzania. Kwa hiyo au ni brokers ambao unaweza ukawatumia na wana watu ambao ni maagent ambao wapo direct. Deriv ndo ana maagent wengi kuliko wote hawa. Okay, tumeelewana mpaka hapo? Yeah. Na sasa mara nyingi nimekuwa mtu wa kuwithdraw. Sasa lakini Deriv na uzoefu naye, najua kabisa kuweka ni vile vile ninavyotoa. Umenielewa?
Lakini nimekuwa niki withdraw kwa mfano Just Forex, Just Market, kuna maagent pia sasa hivi wameongezeka, Viwango nani, Forex Tanzania etc etc. Kwa hiyo wapo kule, ukienda tu kwenye website kule utawaona. Unachukua namba zao kwa sababu wameweka namba zao, unawatafuta. Kama hujui utaratibu unamuuliza, atakupa utaratibu. Make sure umezungumza na agent kabla hujaweka au kutoa fedha. Umenielewa? Anaweza akawa hayuko online alafu kakaa muda mrefu. Kwa hiyo atakaye kujibu ndio huyo unachangamka naye, na ni instant pale pale, ni instant. So ni very easy. Kama unahitaji ma agent ambao mfano Dlive agent ambao mimi I know wako very fast, unaweza ukanitafuta na nitakupa majina yao.